Mohamed Nasoro Shibibi ni mfanyabiashara kata hii ya Kabwe na ni mzaliwa wa hapa. Tunashukuru kuangalia gati kubwa linajengwa pale. Pale ndio itakuwa sawasawa yake, lakini hili hapa lilifanyiwa makosa kwa sababu waliokuja kujenga, sisi kama wazawa wa hapa tuliwaelekeza kwamba hili gati maji yanachukuliwa miezi fulani litabakia nje. Kwa hiyo changamoto iliyoko hapa tunapata tabu sana. Sisi wenye maboti tunapakia boti hapa mzigo wastani tu kama tani 20, lakini boti na tunapandisha juu kabisa kule. Tunaanza kukodi mitumbo midogo. Tunapakia mizigo kwenye mitumbo midogo tunapeleka kule na kuwa riski. Tumezamisha zaidi ya mitumbo miwili mitatu hapa. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa sana. Alafu eneo kama hili watu ni wengi sana, lakini hakuna choo. Alafu kwa upande wa mzee wa gati, mzee wa TPA, mzee Mohamed, kwenye kazi yuko vizuri sana, lakini anashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu hana uzio. Sababu unakuta kuna maboti mengine tunapakia tunalipa, lakini kuna vimitumbo vingine vidogo vidogo vinapakia mizigo pembeni vinakuwa havilipi. Kwa hiyo wamwekee uzio. Bas, lakini tukijengewa ile gati kubwa kule, hata sisi watu wenye maboti tutafurahi sana.
Huduma hapo kwa kweli ni nzuri, tunaridhika nayo, lakini changamoto nazo ni nyingi. Kina kidogo, tunapata gharama kufolesha magari aje na juu kule barabara mbaya.
Serikali imeona tatizo, inajenga gati kule, inapanua ujenzi, unasemaje?
Ni sawa wanafanya vizuri, lakini gati ile bandari hatujui itaisha lini. Kwa hiyo bado hapo tunapata gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie kwanza kutengeneza barabara, mfano pale. Ile ni ajali kabisa ile. Kile ni kifo kabisa pale.